Ibrahim Traore, miaka 36 tu. Mwamba huyu aliyeibeba bendera ya Burkina Faso na kulipa thamani taifa hilo lililokuwa linapitia hali mbaya na ngumu ya kiuchumi. Ibrahim Traore hivi sasa ni kiongozi wa kijeshi ama rais wa nchi ya Burkina Faso, ambapo nafasi hiyo aliipata baada ya kuipindua serikali iliyokuwa madarakani kwa kipindi hicho, huku serikali hiyo ikiwa inalalamikiwa sana na wananchi kwa ufisadi na maisha magumu. Ikumbukwe Traore ana cheo cha ukapteni tu, lakini aliweza mpindua Luteni Kanali Damiba. Hivi ni vyeo vyenye nafasi tatu tofauti kutoka captain mpaka luteni kanali. Baada ya Ibrahim Traore kuipindua serikali iliyokuwa inajiongezea muda wa kukaa madarakani, huku maisha yakiwa magumu kwa wananchi, uchumi kuyumba, ufisadi ukitawala na deni la taifa kuzidi kuwa kubwa, alishika madaraka kama kiongozi wa mpito ili kuja kupisha uchaguzi huru. Na kipindi hicho kifupi madarakani aliletea taifa maendeleo makubwa kiuchumi, akalipa deni lote la taifa, akarudisha katiba yenye haki na mamlaka sawa na kufanya vitu vingine vikubwa ndani ya nchi ya Burkina Faso. Mwanajeshi huyu Captain Traore baadaye alitangaza kupisha uchaguzi ili nchi ichague rais wa kuchaguliwa na wananchi, lakini wananchi wa Burkina Faso waligoma na kumtaka mwamba abaki madarakani aendelee kuliongoza taifa kama rais. Traore ilimbidi arudi madarakani na akazidi lifanyia taifa lake makubwa. Unaambiwa mwamba ni mzalendo haswa. Sasa stori nyingi na kubwa Bongo Dar es Salaam hivi sasa ni maswali mengi walionayo wa Tanzania wengi ya je, kwa nini Ibrahim Traore hajaja Tanzania kwenye mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi Dar es Salaam, wakati alipewa mwaliko na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na akakubali kuwa atakuja. Kabla sijakupa jawabu mtazamaji, Tanzania kulikuwa kukiendelea mkutano wa nishati na viongozi wakuu wa mataifa ya Afrika walikuwepo, ambapo kiongozi wa Burkina Faso Ibrahim Traore alitakiwa kuwepo, sababu alipewa mwaliko na aliitikia kuwa atafika. Sasa Watanzania wengi na Waafrika pia walikuwa wakitolea macho ujio wake, na kama angefika basi pasi na shaka angekuwa ndiyo kiongozi maarufu ambaye angetolewa macho na wengi, na hii ni kutokana na staili yake isiyoeleweka na ya kushangaza. Kwani isingejulikana angekuja amevaa suti, angekuja na gari ya kifahari ya kirais, ama angekuja na mavazi yake ya kijeshi na dege la kijeshi, gloves mikononi, bullet kifuani na bastola kiunoni, huku akiwa na walinzi wa kijeshi kama alivyoenda kwenye uapisho wa rais wa Ghana. Hakika huyu mwamba hatabiriki na hazoeleki, hivyo hakuna anayejua. Wengi wanasema Traore anaishi kwa kutumia akili kubwa, kwani ikumbukwe alipewa mwaliko rasmi na Rais Donald Trump akasema ataenda na hakwenda. Akapewa mwaliko wa kuapishwa rais wa Ghana akasema hatoenda, lakini cha kushangaza alienda. Na sasa Tanzania inadaiwa alikubali mwaliko lakini hakuonekana. Huku kunaitwa kutumia akili kubwa za ndani dhidi ya akili zao ili kulinda usalama zaidi, kwani huyu yuko madarakani kwa kupindua serikali dhalimu. Ibrahim Traore kwa sasa hakuna ubishi kuwa ndio kiongozi wa nchi anayependwa na kufuatiliwa zaidi Afrika, na hii ni kutokana na uthubutu na misimamo yake isiyoyumbishwa. Sasa kwenye swala la je, kwa nini hajafika Tanzania, jibu ni kwamba Ibrahim Traore ni kiongozi ambaye mara nyingi zaidi ameonekana akilipambania taifa lake, kulijenga zaidi na kuwaondolea wana Burkina Faso shida na taabu, yani mzalendo kama hayati Magu. Alipoingia madarakani amelitoa taifa kwenye umaskini na sasa ni taifa lenye uchumi wa kati. Mara nyingi Traore ameonekana kupenda kubaki nchini akiijenga nchi, na inapotokea mialiko ya kwenda kwenye nchi nyingine, mara nyingi zaidi amekuwa akionekana akituma wawakilishi. Kwa mfano, alituma wawakilishi kule China, kule Iran, pia kule Uturuki na kwingineko. Na hii inadaiwa kuwa anatuma wawakilishi ili abaki akipambana kulijenga taifa lake na uchumi wa nchi yake. Kufuatia kutofika kwake Tanzania na kutuma wawakilishi moja kwa moja, imechukuliwa hii ni kutokana na ile kawaida yake ya kubaki nchini kwake akijenga taifa na kwenda kuwakilishwa kwenye mikutano na vikao vinavyotokea kwenye nchi nyingine. Mwamba Ibrahim Traore jina lake limekuwa ndo jina linalozungumziwa zaidi hivi sasa Tanzania. Watanzania wengi wakionyesha walikuwa na kiu ya kuona ujio wa kiongozi huyu wa aina yake, na maswali yalikuwa mengi sana, kwa nini hajaja? Na sisi Mseto Media tukaona tukuletee hili ili uweze kujua. Tuachie comment yako hapo chini, wewe ulitamani mwamba atue nchini akiwa amepigilia mavazi ya aina gani au aje na swaga gani? Wacha comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kuli.